Bado tunazidai Simba na Yanga. Simba na Yanga mwishoni mwa wiki iliyopita zilifuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika mtawalia, zikiwa na mchezo mmoja mkononi kila mmoja kufuatia ushindi wa kibabe zilizoupata kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ilianza Simba Jumamosi kuifumua Horoya ya Guinea kwa mabao 7-0 na kujihakikishia nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kufikisha alama 9 nyuma ya Raja Casablanca ambayo ina alama 13 na tayari ilikwisha kufuzu muda mrefu. Kisha Yanga ilifuata nyayo za watani wao wa jadi kwa kuichapa Monastir ya Tunisia kwa mabao 2-0 na kufuzu hatua hiyo, lakini pia ndiyo inayoongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika kwa sasa. Wababe hao wa ligi kuu bara wanatarajia kumalizia michezo ya makundi siku chache zijazo, kisha kusubiri draw ya robo fainali ipangwe ambako watajua wanazichanga vipi karata zao katika hatua hiyo, ikiwa hivi sasa wamekwisha jihakikishia pia mamilioni ya fedha kwa kufuzu hatua hiyo. Sio hivyo tu, wameliheshimisha taifa kutokana na kufuzu hatua hiyo na pia kuhakikishia mwakani kupeleka timu 4 katika michuano ya Klabu Afrika ambako itakuwa ni mara ya tatu tangu kipindi cha misimu mitano iliyopita, ambako ni Simba pekee ndiyo iliwezesha awali idadi hiyo ya timu kuwakilisha nchi kutokana na mafanikio iliyokuwa ikiyapata kila iliposhiriki mashindano hayo. Sambamba na mafanikio hayo, vile vile hatuwezi kuacha kuizungumzia ligi kuu bara ambayo katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ni kipenzi cha wachezaji kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kucheza hapa nyumbani, hivyo kuitangaza nchi yetu. Na kwa mafanikio haya ya Simba na Yanga, ligi yetu inaendelea kuwa kivutio zaidi. Hatuwezi kuainisha kila mafanikio, lakini ni wazi kwamba yapo mengi mno, yakiwemo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kiutamaduni ambayo taifa linapaswa kujivunia kutokana na kile kilichofanywa na timu hizi mbili katika mashindano ya Afrika. Yote kwa yote tunapenda kuzipongeza. Hata hivyo, wakati tukizipongeza Simba na Yanga, tunapenda kutoa angalizo moja muhimu kwa wachezaji na viongozi wa timu hizo kwamba kama taifa bado tunawadai zaidi. Hapo walipofikia sawa, lakini bado tunahitaji wafike nusu fainali na ikiwezekana fainali ili tuwe na kitu cha kutambia barani Afrika. Tunasema hili kwa sababu timu hizi mbili zina rekodi, ikiwemo Simba kufikia hatua ya robo fainali tena mara kibao. Hivyo robo fainali haiwezi kuwa rekodi ya kutufanya tutembee kifua mbele, na sasa tunawahamasisha kufanya zaidi ya hapo. Lakini jambo la pili linalotusukuma kuidai nusu fainali au fainali ni umri wa Simba na Yanga. Tangu zilipoanzishwa kwa umri wa miaka 87 na miaka 86 mtawalia, zinapaswa kuwa na rekodi tamu Afrika, ikiwemo kubeba ubingwa wa mashindano ya klabu mara kadhaa. Komaeni kwa sababu mnaweza. Mwandishi wa makala hii ni Rivet Jafet. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka.